Karibu mtazamaji. Mlipuko wa ugonjwa wa kala-azar unazidi kuwatatiza wakazi wa maeneo mbalimbali ya Kajiado Magharibi. Visa vingi vinazidi kuripotiwa katika vituo mbalimbali vya afya katika eneo hilo, kama anavyotuarifu Robert Masai.
Katika zahanati ya Oltepesi hapa Kajiado Magharibi, James Kayau anawasili kusaka matibabu ya mwanawe mwenye umri wa miaka 10 ambaye anaugua maradhi ya kala-azar. Mtoto huyo ni miongoni mwa watoto wengi wavulana ambao wameathirika pakubwa na maradhi hayo. Ni maradhi ambayo yamewaathiri wakazi wengi wa Kajiado Magharibi, wavulana wanaopeleka mifugo malishoni wakiathirika zaidi. Hata hivyo, wakazi bado hawafahamu dalili za maradhi hayo.
Leo nadunga sindano mbili, naona mabadiliko.
Tulikuwa tunadhani ni kitu tu kama kakidonda, so tukajaribu kuiona, tukaiona inazidi tu kuwa kidonda. Sasa tukaleta hosi, tukakuja kuambiwa ni kala-azar.
Takwimu katika zahanati ya Oltepesi zinaashiria kuwa kuanzia mwezi Januari mwaka huu visa 150 vimeripotiwa. Kadhalika, ugonjwa huo unaenea kwa kasi katika maeneo mengine ya Kajiado Magharibi.
We have these cases of leishmaniasis. They are really upcoming in the facility and in the area around. For last month, July, we saw around 15 patients for both the visceral and the cutaneous leishmaniasis. And for the whole year, since January to date, we have around 150 patients with the same.
In the entire county, we only have it in Kajiado West, especially Magadi Ward, part of Keekonyokie Ward, Ewaso Ward, Mosiro Ward, and part of Loodokilani Ward.
Hata hivyo, Wizara ya Afya kaunti ya Kajiado inaendeleza kampeni ya kuwahamasisha wakazi kuhusu umuhimu wa kupata matibabu ya mapema endapo wataathirika.
And of course, this disease, if not treated, it will eventually lead to deaths. Otherwise, treatment is free here in Oltepesi. We do treatment at Oltepesi Health Center, Ewaso Health Center, and Kajiado Referral Hospital. So I would like to encourage our people to seek treatment when there are any lesions or when there are some wounds within their bodies, to come and get identified, because if kala-azar is not treated, it is dangerous, it kills.
Ugonjwa wa kala-azar husababishwa na vimelea vya leishmania na huenezwa na nzi wa mchangani, dalili kuu ikiwa ni homa ya muda mrefu, kufura kwa wengu na ini, kupungua kwa uzito na upungufu wa damu mwilini. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Oltepesi, Kajiado Magharibi.